Bana, ile list ya wasanii ambao wametizamwa zaidi upande wa YouTube imetoka na Diamond Platnumz ameshare kwenye ukurasa wake, kwa sababu pale juu ambaye anaongoza ile list ni yeye, na list yenyewe ni hii hapa ya wale wasanii ambao wanaongoza kwa kutizamwa zaidi upande wa YouTube mwezi August 2024, kwa maana ya mwezi uliopita. Na hii ndio takwimu yake ambayo imetoka na inasema kwamba mtu wa kwanza ni Diamond Platnumz, amefikisha views milioni 53, lakini Harmonize ana views milioni 23, Zuchu ana views milioni 21, Jay Melody ana views milioni 13, Rayvanny ana milioni 11, Jux ana milioni 9, Marioo ana milioni 7, Mbosso ana milioni 7, Alikiba ana milioni 7, lakini wa 10 ambaye amefunga ile kipengele ni Phina ambaye ana milioni 5. Sasa Diamond Platnumz aka screenshot kale katakwimu, akapost kwenye Insta story yake, akaweka pale na alama ya kopa pamoja na mikono kama kushukuru. Lakini Harmonize pia na yeye kupitia Insta story yake akaja na mkeka wa list ya wasanii ambao wanatafutwa zaidi, yani wasanii ambao wanasachiwa zaidi, yani top searched songs, yani nyimbo ambazo watu wanahangaika sana kuingia mle, unajua kuzitafuta na nini. Harmonize yeye akashare hicho, kwa sababu Diamond yeye ameshare wasanii ambao wanatizamwa zaidi pande za YouTube, ambapo Harmonize alikuwa ni wa pili, Diamond akiwa ni wa kwanza. Lakini Harmonize na yeye akashare kwenye Insta story yake akionyesha kwamba ile list ya wasanii ambao wanatafutwa zaidi, yani ngoma ambazo zinasachiwa zaidi, na pale juu akiwa anaongoza ni yeye Harmonize. Hii ni top searched song artists. Akiwa anaongoza Harmonize, wa pili alifuata Diamond, wa tatu Mbosso, wa nne Jay Melody, wa tano Marioo, wa sita Fally Ipupa, Alikiba pamoja na Zuchu. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba like Mondi yeye, yani kitu ambacho Harmonize amekifanya kwa tafsiri ya watu wengi ni kwamba Mondi yeye ameposti hii, okay fine, basi na mimi naweka hii. Lakini all in all hiyo ni mafanikio mazuri zaidi kwenye kazi zao, ni kitu noma sana kwenye career yao, kwenye kazi zao za muziki. Hii ndio competition ambayo watu tunatamani kuiona, tunapenda kuiona watu wakiwa wanashindana kwenye numbers, sio maneno tu, yani like akafanya nini kafanya nini. No, tunapenda kuona kama hivi competition ya numbers, huyu ana compete na huyu, huyu anapiga parefu zaidi ya huyu na nini. Hivyo ndo venye sisi watu tunapenda, na mashabiki tuendelee pia kusupport muziki mzuri kutokea pande za Tanzania.
Spotlight.